Trump alipoingia madarakani 2015 akaja akaamua 2016 akaja akaamua kuyakataa na kuyavunja makubaliano yale, na ndiyo chimbuko la haya tunaona hivi sasa. Kwa hivyo hili suala la kusema kwamba hofu ni Irani kuunda silaha za nyuklia ni kisingizio ambacho nadhani hata walimwengu wote sasa wanaelewa kwamba hii ni kisingizio tu cha kutaka kuihujumu Iran.
Naam, asante Abdul Fattah Musa. Tutakuwa nawe tena muda mfupi ujao. Wacha niende Paris kwako Mohamed Saleh. Ufaransa, nchi ulio, ni miongoni mwa mataifa yanayoitwa yaliyoendelea makuu ya kundi la G7, nchi ambazo zimeendelea kiviwanda, ambalo punde hivyo wakati tunatoa kipindi hiki yamemaliza mkutano wake nchini Canada na yametoa kauli ya kuunga mkono kwanza kile ambacho kimefanywa au kinafanywa na Israel na kushadidia kauli yao ya muda mrefu kwamba kamwe Iran haitoruhusiwa kuwa na silaha za nyuklia. Haki ya Israel kujilinda ndio kama vibwagizo vya kauli za hawa wanaounga mkono kinachofanywa na Israel katika mzozo huu. Hivi hii inamaanisha kwamba mkono ambao unaipiga Iran au unapiga na Iran hivi sasa ni wa Israel, lakini uwezeshaji wa vita vyenyewe vyote unatoka katika mataifa yote ya Magharibi?
Bila ya shaka ni kwamba Israel haiko peke yake, japokuwa kwa sasa wako wao ndio walioko mbele, lakini kwa vyovyote vile kuna hizi nchi kubwa za magharibi ambazo zenye vyombo katika sehemu zile ambavyo bila shaka yoyote vinasaidia kwa aina moja au kwa aina nyingine. Rais wa Ufaransa Macron hivi karibuni alisema kwamba ikiwa Israeli itawataka au itawaomba kuwasaidia katika kuyaporomosha makombora ya Iran, wako tayari kufanya hivyo. Maneno aliyokuwa akisema Bwana Trump yanaonyesha wazi kwamba wao wamo katikati ya hii nani, kwa sababu anasema hivi, kasema kwamba hivi sasa wanaidhibiti anga ya Iran. Kwa hivyo ina maana kwamba wamo vitani bila ya kujitokeza, japo kwa pengine hawajaingia bado kwa kutumia vyombo vyao, kwa sababu kwa mfano kuweza kubomoa hasa hizi miundombinu ya nyuklia ya Iran, Israeli haina uwezo wa kufanya hivyo peke yake, inabidi lazima wapate msaada kutoka Marekani, na kitu ambacho anachokifanya sasa hivi waziri mkuu wa Israel Netanyahu ni kujaribu kutafuta kila njia ya kuzivuta hizi nchi ambazo sasa hivi labda zinamsaidia chini chini ziweze kuingia vitani kama ilivyotokezea ilivyokuwa kule Iraq, kwa sababu ukiangalia pia vita vya Iraq, chanzo ilikuwa ni huyu waziri mkuu wa Israeli ambayo katika listi ya nchi ambazo alikuwa wameweka au katika orodha ya nchi ambazo walikuwa wameweka kwamba zinabidi zishughulikiwe ilikuwa Iraq. Iraq imekwenda, Syria imekwenda, sasa hivi wanashughulikia Iran. Na mwanzo alivyoanza alikuwa anazungumza kwamba ni suala la kudhibiti na kubomoa miundombinu ya nyuklia, lakini sasa hivi wanazungumza swala la kubadilisha serikali, yani kuangusha utawala uliopo na kuleta utawala mpya. Japo kwa Wafaransa swala hilo hawalikubali kwa sababu wameona matokeo ya nchi zilizofanywa mambo kama hayo yalivyotokezea Iraq, wameona Afghanistan, kwamba kuvunja au kuziangusha zile serikali zilizoko madarakani bila ya kuwa na mpango mbadala kunaleta vurugu baadaye. Kwa hivyo sasa hivi tunamsikia Bwana Netanyahu akisema kwamba lengo lao sasa hivi pia ni kuiangusha serikali ya Iran na kutokana na utawala wa Kiislamu na kuleta demokrasia.
Naam, ni kama vile kwamba unachosema Mohamed ni washirika ambao wanatofautiana na sio kwamba ni washirika ambao wanafanana katika dhamira yao kuelekea eneo hili. Manake nilivyofahamu kupitia kwa Mfatani kwamba hapana, hawa wote ni kitu kimoja, wanafanana kwa rangi zao, wanafanana kwa sauti zao, wanafanana kwa matendo na sura zao. Wewe unasema hapana, kuna pahala ambapo wanatofautiana.
Ukitaka ukweli ni kwamba hapana pahala ambapo wanatofautiana. Wanatofautiana katika yale maneno ambayo wanayatumia kujaribu kuwauzia wananchi wao, kwa sababu katika hizi nchi sio kila mtu anakubaliana nayo, lakini ni watawala ambao wako pamoja katika hili, na sidhani kama wao wanatofautiana. Lakini hivyo hivyo inabidi, kwa mfano kwa hapa Ufaransa, Macron inabidi atafute njia za kuonyesha kwamba yeye anasimama kwa ajili ya kulinda uhai wa taifa la Israel, lakini kuna mambo hakubaliani nayo, lakini pengine kiudhati ya moyo wake anakubaliana na yale ambayo anajaribu kutaka kufanya huyu bwana Netanyahu. Ukitizama yale yatokea toka nyuma huko mpaka hivi leo, kinachofanyika sasa hivi ni kutaka kuhakikisha kwamba hakutokuwa na utawala au nchi ambayo itakuwa na nguvu ya kuizidi Israel. Na mimi sidhani kwamba baada ya Iran, sababu hapa wanazungumza kwamba Iran labda pengine inaweza ikaporomoka ikiwa Marekani itaingia vitani. Kwa hivyo sidhani kama baadaye huyu bwana atasimama hapo. Kwa hiyo hizi nchi nyingine ambazo sasa hivi zimekaa kimya kama kina Saudi Arabia na wengine, inaweza ikawa pengine baadaye ikawa zamu yao, sio?
Naje kwako Lugete Musa Lugete, tulishuhudia katika historia mauaji ndani ya Iraq kabla ya kuvamiwa na Wamarekani, mauaji ndani ya Syria kabla ya kuondoshwa Bashar al-Assad hivi karibuni, kabla ya kuanza machafuko ambayo baadaye yalikuja kupelekea kuporomoka kwake, mauaji ndani ya Libya pia, mauaji Somalia na kadha wa kadha. Kwani si kweli kwamba nchi hizi zenyewe tawala zake zilikuwa zinaharibu uhai na maisha ya watu wake hata kabla kuingiliwa na mataifa ya Magharibi?
Ni kweli unavyosema ndugu Bwana Mohamed Khelef, lakini siku zote mataifa ya magharibi wanapokuwa wanataka kuingia nchi fulani kuiangamiza au kubadilisha utawala, wamekuwa wakitumia kivuli cha demokrasia na kulinda haki za binadamu ili wapate kuungwa mkono na hata wananchi wa hizo nchi wanapokwenda. Itakumbuka kwamba Marekani ameanza chokochoko zake nchini Irani hata kabla ya mapinduzi ya mwaka 79. Itakumbuka kwamba mwaka 1953 Marekani, Israeli na washirika wake walianzisha Operation Ajax kumwondoa waziri mkuu wa Irani marehemu Mohammad Sadegh ambaye aliamua kutouza mafuta yake kwa Waingereza na makampuni ya Marekani na hivyo kuonekana ni adui namba moja. Kwa hiyo lengo lao la kutaka kuingia nchi fulani wamekuwa wakitumia kigezo cha kulinda uhai wa watu na demokrasia, lakini hiyo ni njia ambayo imekuwa ni njia ya uongo ambayo kwa baadaye labda watu wanaweza wakaiamini ili kuunga mkono juhudi labda za magharibi wanapokuwa wamevamia taifa fulani.
Asante. Umetaja nukta ya mwaka 1953 Sadiq na masuala ya mafuta, na hii nukta muhimu sana ambayo nataka tuizungumzie. Je, mafuta katika Ghuba ya Uajemi pamoja na Mashariki ya Kati ndiyo laana ambayo inawafanya wasiwe salama miaka yote hii tangu nishati hii imegunduliwa? Kwako Abdul Fatah Musa.
Bila shaka yoyote, katika suala zima la madola magharibi yakiongozwa na Marekani, Uingereza na hasa Ufaransa, katika suala zima la kujiingiza kijeshi na kuwa na ushawishi kamili wa kisiasa katika eneo la Mashariki ya Kati, ndani yake kuna kusanyika sababu kadhaa za kimsingi, kama ambavyo tulivyoeleza kwamba moja ni suala zima la kuhakikisha kwamba zinatetea, zinalinda kwa gharama yoyote uwepo wa Israel katika Mashariki ya Kati, na kimsingi kukwamisha ajenda ya kimsingi na ya kisheria ya kupatikana nchi huru ya Palestina. Hili ni suala moja ambalo wao wanalipigania, na kwa hakika pamoja na kwamba nchi za magharibi zinadai kuitaja Israel kwamba ndiyo nchi pekee ya kidemokrasia katika Mashariki ya Kati, lakini kiuhalisia Israel ni sawa na askari, na kama tutalinganisha katika masuala ya kimtu labda na mnyama wake, basi unaweza ukamlinganisha kama labda ni kama ni askari sasa nchi za magharibi, basi huyu ni mbwa wa askari ambaye anatumiwa kufanikisha malengo ya kazi za bwana wake. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba Israel inasaidiwa na nchi za magharibi ziwepo, lakini wakati huo huo ndio ambayo inafanya kazi ya kuweza kuhakikisha kwamba nchi zote za Mashariki ya Kati zinakuwa chini ya udhibiti na ushawishi kamili wa nchi za magharibi kupitia Israel yenyewe. Na kwa katika suala zima la maslahi, mbali ya suala hili la kisiasa, ambapo tunajua kwamba nchi za Mashariki ya Kati akthari yao ni nchi za Kiislamu au zote ni nchi za Kiislamu, na suala zima la Uislamu lina mtazamo maalum kwa nchi za magharibi, hasa linapokuja suala la Uislamu wa kisiasa. Lakini suala la kiuchumi kama alivyoashiria hapo mwenzetu Bwana Musa, ni kwamba hilo nalo pia lina msingi mkubwa, yani suala la nishati ya mafuta na gesi ambayo Mashariki ya Kati kwa upande mmoja ndiko ambako inapatikana zaidi nishati hii, na njia yake ya bahari ni njia muhimu sana ya kuweza kufanikisha shughuli za kibiashara za kuhakikisha meli za mafuta zinaweza kupita kiurahisi katika eneo hilo kwa ajili ya kusafirisha na nishati hiyo kupeleka katika maeneo mbalimbali ya maji ya kimataifa, hasa katika ulimwengu wa magharibi. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo linazifanya kweli kwamba nchi za Mashariki ya Kati tokea zilipopata neema hii ya mafuta, kwa pamoja na kwamba kidhahiri tumeona imefaidisha nchi mbalimbali hasa za Ghuba ya Uajemi kuweza kubadilika, kunawirika kiuchumi na kijamii, lakini wakati huo huo zimeleta hiyo tunayoweza tukasema kwamba nayo ni laana kwa mataifa haya, kwa sababu ulipoashiria nukta ya kwamba nchi hizi hizi za Kiislamu zilizovamiwa na nchi za Magharibi nazo zenyewe kumekuwa kukishuhudiwa mauaji, kupotea kwa roho za watu kabla ya kuvamiwa nchi za Magharibi. Hili ni suala ambalo hatuwezi kulikana, kwa sababu kwa bahati mbaya nchi hizo nyingi zote zilizovamiwa ni nchi ambazo hazikuwa zina utaratibu mzuri wa kidemokrasia, wa kiuhalali wa kuendesha tawala zao. Tunajua kwamba nchi nyingi za Ghuba ya Uajemi ni nchi za kifalme ambazo utawala unaendeshwa kwa kurithishana, na hizo zilizokuwa si za kifalme, nchi kama ilivyokuwa Libya au hata Syria, vile vile kwa mfano nchi kama Yemen na kwa upande wa hata Sudan, ni nchi ambazo kwa bahati mbaya ni kwamba nazo pia hazikuwa na utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba zinaendesha tawala zao, zinawapa wananchi wao uhuru wa kisiasa na kuchagua viongozi wao kwa uhuru. Kwa hivyo kile ambacho magharibi kwa upande mmoja walikitumia kama ni kisingizio, kwa sababu na hayo pia pamoja na kwamba wa magharibi hawakubaliani nayo, lakini kwa sababu ni njia ya kupata maslahi yao, nchi za magharibi huwa hazipigi kelele kuona katika nchi kama Saudi Arabia au Qatar au Oman au Kuwait kwamba hakuna uchaguzi, hakuna masuala ya haki za kisiasa. Hilo ni jambo ambalo wao wako tayari wakati wote kulifumbia macho na pengine kulishinikiza katika zile nchi ambazo wanakusudia kuvamia. Kwa hivyo ni jambo ambalo linatumiwa kwa maslahi hayo, na ndio hilo hilo ambalo limetumiwa kuweza kufanikisha kuvamia Afghanistan, kuvamia Iraq, kwa sababu ni kwamba kweli kama ulivyoashiria, bahati mbaya nchi hizi za Kiislamu au nchi hizi za Waislamu zimekuwa zina matatizo ya kiutawala, kuwepo kwa uhuru wa kisiasa. Kwa hivyo nukta ulioashiria ya kiuchumi ni nukta ya msingi sana, kwamba nchi hizi zinataka kuhakikisha kwamba nishati ya mafuta na gesi katika Mashariki ya Kati inaendelea kuwa chini ya udhibiti wa madola magharibi, kama ambavyo tumeona namna Rais Trump alivyofanya ziara yake ya karibuni kabisa katika nchi kadhaa za Ghuba ya Uajemi, jinsi kwa kutumia nguvu na ushawishi wa Marekani kwa nchi hizo ambazo tutakumbuka katika kipindi chake cha kwanza alisema wazi wazi kwamba sisi kama nchi hizi za Ghuba ya Uajemi tutaziacha mkono kwa muda wa wiki mbili tu, tawala zao zitaporomoshwa na wananchi wao. Alieleza hilo. Kwa hivyo kuonyesha kwamba wao wanafaidika na nishati na utajiri wa nchi hizo, kukamua utajiri wa nchi hizo, kwa sababu tu vile vile zinatumia suala la kuziridhia tawala za nchi hizo ziendeshe nchi zao kwa namna ambavyo zinaridhia wenyewe bila kujali kwamba wananchi wanaridhika na mifumo yao au la.
Asante Abdul. Hili suala kidogo la kutaka maarifa zaidi kuliko kutaka wanavyosema mjadala. Hiki ambacho sifa ambazo umezitaja ilizonazo na ambazo umezitanguliza kutaja tangu mwanzoni, walizokuwa nazo Iraq, Afghanistan, Libya na mataifa mengine ndizo ambazo zinatajwa kwamba Irani ya leo inazo. Iran inatajwa kwamba ina ukosefu wa haki za binadamu, inatajwa kwamba ina ukosefu wa haki za mwanamke kwa mahsusi kabisa, inatajwa kwamba haina utawala wa kidemokrasia. Ndio maana hata Netanyahu alipokuwa anazungumzia kuhusu mabadiliko ya kiutawala anasema kwamba kumwondosha dikteta na kuifungua nchi ikawa katika utawala wa kidemokrasia na kuwa na uhuru zaidi katika eneo la Ghuba na katika Mashariki ya Kati. Wewe umeishi Iran, kwa maslahi ya kupata maarifa kwa wasikilizaji wetu, Iran ni nchi ya demokrasia kwani?
Bahati mbaya sana ni kwamba Iran ni nchi dhaifu katika masuala ya vyombo vya habari na kuweza kujitangaza kimataifa, lakini kwa hakika nathubutu kusema kwamba Iran ni nchi ya kidemokrasia katika muundo wake wa demokrasia iliyonayo kuliko hata baadhi ya nchi nyingi ambazo kwa mfano katika bara la Asia au hata katika nchi zetu za Kiafrika ambazo nazo pia tunaonekana kwamba zinafanyika harakati za kisiasa, kuna vyama vingi, kuna chaguzi za kidemokrasia. Iran katika suala hilo nathubutu kusema kwamba imezipiku na kuzishinda nchi nyingi ambazo zinajitangaza kidemokrasia, na hasa kwa kuzingatia kwamba Iran yenyewe inaendeshwa kwa kufuata mfumo wa kidini. Pamoja na kwamba inaongozwa katika mfumo wa kidini na kuendeshwa katika mtazamo wa kisheria za Kiislamu, lakini katika wakati huo huo ni kwamba imechanganya pamoja mambo mawili haya, yani mfumo wa kidemokrasia wa Magharibi taban kwa kuzingatia mtazamo wake Iran yenyewe, kwa sababu jambo moja ambalo wa Magharibi na nchi mbalimbali hata za Kiafrika sasa zimekuwa zikilitetea swala hili, kueleza kwamba si lazima kila nchi ifuate ule mfumo ule ule ambao wa demokrasia magharibi, kama ambavyo tunajua kwamba ikiwa Marekani ina mfumo wa demokrasia ya rais, Uingereza nayo ina mfumo wa demokrasia ya mfumo wa kibunge kwa kuwa na mfumo wa utawala wa waziri mkuu, pamoja na kwamba wakati huo huo Uingereza hiyo hiyo ina mfalme na mfumo wa kifalme. Kwa hivyo suala la demokrasia ambalo kwanza Iran imeonyesha mfano kwa mataifa mengine kwamba hakuna ulazima kwamba kila kilichofanywa magharibi nchi nyingine nazo zifuate kama lilivyo. Unaweza ukaangalia lile ambalo la magharibi linaendana na mfumo wenu wa kijamii na kidini na kiutamaduni, mkafuata kile ambacho mnakihisa mkubaliana nacho, hamukifuati. Kwa hivyo kama hayo madai wanayosema kwamba Iran hakuna demokrasia, Iran inashuhudiwa kwamba kila baada ya miaka 4 Iran inafanya chaguzi, na kila baada ya miaka 4 mifumo au tunaweza tukasema kwamba mirengo yenye mielekeo tofauti ya kisiasa Iran inaingia madarakani. Rais ambaye amechaguliwa katika kipindi cha miaka 12 nyuma alikuwa mtu wa mrengo mwingine, miaka 8 baadaye ni wa mrengo mwingine, wa miaka 4 baadaye ni wa mrengo mwingine, jambo ambalo linaonyesha wazi. Kwa mfano mfumo wa Iran wa bunge lake, bunge la Iran kinyume na mabunge ya nchi nyingi duniani, rais anapoteua mawaziri wa serikali yake hawapitishi tu kama anavyopenda yeye mwenyewe na kubadilisha. Lazima mawaziri wanaopendekezwa waende bungeni, na wanapokwenda bungeni watangaze sera zao watakachofanya. Na mara kadhaa kuna mawaziri wanapendekezwa na rais wanakataliwa na bunge. Au karibuni tumeshuhudia hivi juzi tu bunge la Irani limempitisha waziri wa uchumi mwingine mpya baada ya waziri wa uchumi aliyetangulia kumuuzulu kwa kumuona kwamba utendaji wake ni dhaifu. Haya ni mambo ambayo katika nchi za kwetu za Kiafrika, kwenye demokrasia za Kiafrika hatuyaoni, lakini hili ni jambo ambalo kwa bahati mbaya watu wengi hawaelewi nini kinachoendelea Iran. Badala yake ni kwamba wanaelekeza kidole chao kusema tu kwamba Iran inaongozwa na kiongozi wa kidini na ndiye mwenye maamuzi ya kila kitu.
Pia wacha niende Paris. Mohamed Saleh, swali ambalo nitakuja kwako ni swali la nani anamtumilia nani, maanake picha kubwa ambayo tumeipata katika mazungumzo haya ni kwamba Israel ni kama kwamba inatumika na mataifa ya magharibi kulinda maslahi yake katika eneo la Mashariki ya Kati. Lakini pia upande mwingine tumeona kwamba Israel inayataka mataifa ya magharibi yaingie kati kwenye vita hivi ili kupata mradi wake nchini Iran. Sasa swali linakuja kwamba basi kama ni hivyo, kama ni kweli kila mmoja anasema huyu anamtumia, huyu anamtumia, nani hasa anamtumilia nani?
Kwanza ni kwamba hawa ni Israeli ni watu ambao wengi wametoka huku Ulaya au ni kwa hivyo wapo kwa maslahi ya hizi nchi ambazo wametoka. Pili ni kwamba ile ni kama nchi ya Ulaya ambayo iko katika Mashariki ya Kati.
Kidogo sijafahamu hapo. Manake ni kusema kwamba manake Waisraeli wenyewe hoja yao ni kwamba ile ni nchi yao ya kale na kale, ni nchi yao tangu miaka elfu ngapi iliyopita nyuma.
Okay. Tuseme
Kwa hiyo nasema kwamba wametoka Ulaya,
kwa sababu hawa ni watu nafikiri inabidi kutofautisha. Kuna Wayahudi wale wa asili wale, na kuna hawa Wazayuni ambao wamekuja na vuguvugu la kisiasa. Hawa ni watu ambao wametoka Ulaya.
lakini asili yao ni Mashariki ya Kati. Ni kama leo kupata Waafrika weusi ambao wako Marekani wakasema wanarudi Ghana, wanarudi Senegal, wanarudi katika Afrika.
Inawezekana sawa, ni wana asili wanaweza kudai ya kutoka kule, lakini wamekuja na vuguvugu la kisiasa, wakati wale wengine ambao sio Wazayuni, kwa sababu inabidi kutofautisha baina ya Wazayuni na wale Wayahudi wale wa asili, kwa sababu wale Wayahudi wa asili hawajakuwa na mfarakano na Wapalestina, wamekuwa wanaishi pamoja kwa muda wote huo, hata baada ya kutokea wale ambao walibidi wahame, lakini Kabla ya kuundwa kwa taifa la Israeli 1948, walikuwepo wale ambao walikuwa wakiishi kule, walikuweko Wayahudi wengine wakiishi Afrika Kaskazini na katika nchi mbalimbali. Hata Irani leo wapo watu wenye asili ya Kiyahudi ambao wanaishi kule, lakini hawana matatizo na wale wa Irani wenyewe. Watu wenye walokuja na matatizo na ni ili vuguvugu la Wazayuni ili ambao ndo wao watu ambao wamekuja na sera za kutaka kuteka majimbo na sehemu mbalimbali za Palestina. Hawajaridhika na lile eneo walilopewa na Umoja wa Mataifa 1948, lakini lengo lao sasa hivi ni kuzidi kwa sababu mpaka sasa hivi Israeli haina kusema mipaka kama nchi nyingine zozote. Mipaka ambayo wanatakiwa kuheshimu ni ile mipaka ambayo wamepangiwa na Umoja wa Mataifa 1948, lakini sasa hivi ukiangalia 67 wamechukua bado maeneo na wanazidi kuchukua maeneo mengine. Sasa hivi wako kwenye ukingo wa magharibi wa mto Jordan, wanajaribu kuchukua pia maeneo, na sasa hivi lengo lao pia kuchukua Gaza. Kwa hivyo kwa mfano, kwa nini haya mapigano yameanzishwa sasa hivi? Ni kwa sababu kulikuwa kumetokea vuguvugu kubwa duniani la kutaka vita vya Gaza vimalizwe na hali ya amani irudi. Kwa hivyo kitu ambacho amefanya waziri mkuu wa Israeli ni kujaribu kufungua mapambano sehemu nyingine ili watu wasahau yale yanayotokezea Gaza. Na ukiangalia ukweli ni kwamba sasa hivi watu wengi, karibu kila mtu ameshughulika na mapigano ambayo yako baina ya Israeli na Iran. Kwa hivyo hiyo ni moja katika kwa hili ninavyohisi kwamba Israeli wanawatumia sasa hivi hizi nchi za magharibi, lakini pia ukiangalia unaweza ukasema pia Trump amemtumia pia Netanyahu ili labda kudhoofisha Iran na waweze katika watakapokwenda kwenye meza ya mazungumzo Iran iende kuzungumza ikiwa imedhoofika.
Tena kwako Abdul Fatah Musa, tuelekee mwisho mwisho wa kipindi chetu. Wewe ni mkazi wa muda mrefu wa Iran, unatokea Afrika Mashariki na unayaona mambo yanavyokwenda katika jicho la kilimwengu, na pia mtu ambaye anaishi ndani ya nchi ambayo saa hizi ipo katika mtafaruku huu. Unadhani kwamba kuna njia yote ile ya kutoka salama?
Njia ya kutoka salama kwenye mgogoro huu ipo, lakini kwa sasa ninavyoiona imefikia kwenye hali ya mkwamo, na sababu ya mkwamo ni kwamba kile ambacho kilikuwa ni chanzo cha mgogoro huu, yani msimamo wa rais wa Marekani Donald Trump, kwa sababu pengine na hili pia watu wasikilizaji wetu wanaweza kuwa pengine baadhi yao wameghafilika nalo, ni kwamba Rais Trump alitangaza awali kwamba anataka kufanya mazungumzo ya ana kwa ana na ya moja kwa moja na Iran ili kulitatua suala hili la nyuklia, ili kuhakikisha kwamba Iran haiundi silaha za nyuklia, haimiliki silaha za nyuklia. Na akatoa muhula wa siku 60 ambazo alisema kwamba ndani ya siku hizi Iran kwanza ikubali kukaa kwenye meza ya mazungumzo na Marekani, na pili, ndani ya muda huo ihakikishe kwamba inafikia makubaliano na Marekani. Vinginevyo baada ya hapo hali itakayoweza kutokea Iran isipokubali hayo itakuwa ni hali mbaya kwa Wairan. Alitamka wazi wazi hilo. Sasa kilichoshuhudiwa ni kwamba katika hatua ya mwanzo kupitia mwakilishi wake katika Mashariki ya Kati Steve Witkoff, Walitamka yeye mwenyewe Rais Trump, bali zaidi mwakilishi wake, kwamba katika mazungumzo hayo Marekani iko tayari kuona kwamba Iran itaweza kurutubisha urani kwa kiwango cha asilimia 3.5 ambacho kinaiwezesha kutumia nishati ya nyuklia kwa malengo ya amani, jambo ambalo ndilo lililokuwepo katika makubaliano ya nyuma ya nyuklia. Hiyo ndio kauli ambayo walitoa mwanzo na iko wazi, inajulikana. Lakini baada ya waziri mkuu wa Israel Netanyahu kuanza kutoa mashinikizo, yeye mwenyewe na rais wa Marekani Trump wakabadilisha kauli, wakaja na msimamo huu wa kusema kwamba katika mazungumzo yao na Iran ni mstari mwekundu Iran kuweza kurutubisha madini ya urani, bali ni mstari mwekundu Iran kuendelea kuwa na mpango wa nyuklia, lazima ivunje kikamilifu mpango wake huo. Na Iran nayo ikasema kwamba suala la kurutubisha madini huo ni mstari mwekundu kwake. Kwa hivyo tulichoshuhudia ni kwamba baada ya kumalizika siku 60 alizotoa Rais Trump, siku ya 61 ndipo Israel ilipochukua hatua ya kuishambulia kijeshi Iran, na msimamo umekuwa ni huo kwamba Iran isirutubishe urani, ivunje mpango wake wa nyuklia. Sasa kwa kuwa Iran mpaka sasa msimamo wake umekuwa ni ule ule kwamba haiko tayari kuachana na mpango wake wa nyuklia na haitakubali kwamba isirutubishe yenyewe madini ya urani kwa ajili ya nishati ya nyuklia, ikiwa mvutano huu utabaki kuwa uko pale pale, hofu ni kwamba huenda vita hivi angamizi, vita hivi haribifu vikaendelea kwa muda zaidi ya ule ambao pengine wengi tungetarajia kwamba ufikiwe mwafaka vimalizike. Vinginevyo ni kwamba labda katika mapigano haya yanayoendelea, Israel na Marekani au nchi za magharibi kwa ujumla zihisi kwamba madhara ambayo inapata Israel na mafanikio ambayo inapata katika kuihujumu Iran hayana mlingano au hayakizi matakwa yao, labda upande huo ndio ambao uwe tayari kusimamisha vita, ingawa siondoi mimi moja kwa moja uwezekano kwamba pengine Iran inaweza ikafika pahala ikakubali kwamba isalimu amri, lakini uwezekano huo unaupa nafasi ndogo zaidi kuliko kutegemea kwamba nchi za magharibi ndizo ambazo zifikie pahala zikubali kuikubali haki ya Iran ya kuweza kurutubisha madini ya urani.
Asante sana Abdul Fatah Musa. Nimeambiwa Lugete Musa amerudi. Lugete, umerudi?
Nimerudi.
Nasikitika sana kwamba tumeukosa muda mwingi katika mazungumzo haya kwa sababu mawasiliano ya simu yalivyo hapo, lakini hili swala la mwisho nitakuachia wewe utufungie swala mnaposema hapo Dar es Salaam, sema swala la kiuchokozi. Je, ingelikuwa Iran kweli inazo silaha za nyuklia ingelishambuliwa na Israel?
Isingeshambuliwa. Israel ameshaona kwamba Irani hana silaha za nyuklia na kiwango cha Irani anachorutubisha nyuklia ni kwa ajili ya matumizi ya viwandani, nishati na vitu vingine. Sababu kubwa ya Israel kuendelea kumchokoza Irani, na ukiangalia kwenye takwimu tangu mwaka 1981 Israel ameua zaidi ya watu 600 maarufu nchini Irani, wakiwemo viongozi wa masuala ya nyuklia, viongozi wa kijeshi, majasusi na watu wengine muhimu. Israeli anachokifanya nchini Irani ni kutaka kulifanya taifa la Irani limsujudie Israel kwa maslahi ya Marekani. Wote tunafahamu kwamba mwaka 1973 Marekani na Saudi Arabia waliingia mkataba unaitwa Petrodollar Agreement, ambapo kwa maana hiyo Saudi Arabia alikubali kuuza heshima ya taifa lake kwa maslahi ya Marekani, kitu ambacho Irani hataki kwa sababu anataka kuwa taifa huru, kujitegemea kiuchumi, kijeshi na mambo mengine. Ndio mgogoro unapokuja kati ya Irani na Israeli. Pia washirika wa Israel wanaona kwamba kitendo cha Irani kutumia rasilimali zake, sayansi yake na teknolojia yake ni hatari kwa mustakabali wa siasa za ushindani za Mashariki ya Kati. Na Irani, Israel ameshajiridhisha pamoja na Marekani kwamba hakuna silaha za nyuklia ndani ya Irani, isipokuwa tu Irani amegoma kumsujudia Marekani na Israel. Kwa hiyo lengo kubwa la hichi kinachoendelea ni kulifanya taifa la Israel kuwa taifa kubwa na kuyaua mataifa mengine. Yaani wazungu wanaita Israel na Marekani wana mpango wa kurudi kwenye siasa zinaitwa unipolar politics, kwa maana ya kwamba ni Israel ndio awe kinara wa Mashariki ya Kati kwa kufuata sera za mambo ya nje za Marekani, na kitu ambacho Irani hataki. Kwa hiyo kinachowauma ni kwamba ni kwa nini mpaka sasa hivi Irani haijaanguka, na ili Irani ianguke ni kuidhoofisha, kuiwekea vikwazo, kuua wataalamu wake wa nyuklia. Ukweli ni kwamba Irani hajawahi kushambulia taifa lolote lile, lakini tumeona Israel kwa mwaka huu tu 2025 Israel ameishambulia Syria baada ya kuanguka Assad akachukua eneo.
Israel ameshambulia Lebanoni, Israel anaishambulia Gaza, Israel amemshambulia Irani. Irani hajawahi kushambulia taifa lolote lile, na Irani amekuwa akifuata sheria na kanuni za Umoja wa Mataifa kwa sababu tu hataki kuonekana ni mgomvi. Hata mkataba wa nyuklia wa 2015 Irani amekuwa akikubali wawakilishi wa nyuklia wa IAEA kuja kufanya ukaguzi na tathmini. Israel hataki.
Naam.
Irani amekuwa akifanya yote kwa ajili ya kufuata itifaki za Umoja wa Mataifa, lakini Israel anashambulia nchi nyingine, anaua viongozi. Umoja wa Mataifa uko kimya, Umoja wa Ulaya hausemi lolote, kwa sababu tu Israel yupo kwa ajili ya kulinda maslahi na mambo ya Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani.
Na mpenzi msikilizaji, kwa kauli ya Lugete Musa Lugete, mchambuzi kutoka Dar es Salaam, Tanzania, tunahitimisha mazungumzo yetu ya leo kwenye maoni mbele ya meza.